Wametoa wito wa amani na kukemea vikali visa vya utekaji nyara na kukamatwa kiholela kwa sababu ya kuwa na msimamo tofauti na serikali. Viongozi hawa wamesema kwamba katiba ya sasa inampa Mkenya yeyote uhuru wa kujieleza, huku wakimtaka waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kuzingatia tetesi za ukiukaji wa haki za kibinadamu. Aidha, walitupilia mbali hisia kwamba Rais William Ruto huenda akadinda kuondokea kiti cha urais mwaka 2027, huku wakisema hilo ni daraja watakalolivuka wakati huo ukifika.
Lale lale vijana msilale.
Ni mimi nataka kuambia hivi, hii Kenya yetu si ile Kenya ya zamani. Hii Kenya ya zamani tumekataa. Hapa si Uganda wakati Besigye ameshikwa, hapa si Tanzania. Hapa tushatoka kwa uongozi ya ukoloni. Sisi tuliona mtu anaitwa Mheshimiwa Kibaki ametupatia freedom of speech na freedom of politics, na pia Uhuru akatupatia freedom of speech na freedom of politics. Sisi tumesema tuko na amani.
Naomba viongozi wetu, tena namuomba Rais Ruto, tafadhali aachie wananchi, wajiachie wananchi wajiamulie wao wenyewe, kwa sababu hata hao wananchi sio wajinga, wananchi wanajua kile wanafaa. Tunaomba hata viongozi wetu wapee kina Riggy G wafanye kazi yao, kwa sababu ile kitu tunataka ni uhuru wa kujieleza.
Kipchumba Murkomen, wewe sio waziri wa Kenya Kwanza, wewe ni waziri wa serikali ya Jamhuri ya Kenya. Na mimi, wewe ni waziri wangu wa usalama. Hawa wananchi, wewe ni waziri wao wa usalama. Rigathi Gachagua, wewe ni waziri wake wa usalama. Hatutaki kuona kama mazungumzo yako na matendo yako inaegemea upande mmoja. Jambo la pili, tumeona watu wako kwa serikali wanasema kwamba Ruto atakuwa na tamu ya pili kwa vyovyote vile. Hiyo ni kujaribu kuuza uoga. Na sisi tukisema kwamba ni one term, pia tupatiwe uhuru wetu wa kusema.
Tuangazie taarifa.